Bwana wenyewe wanasema usiku wa deni hauchelewi kukucha. Hatimaye sasa ni kesho. Shetani wa Yanga yupo anaomba, anafanya dua. Tayari kashajua kitakachotokea siku ya kesho. Shetani unaomba.
Mungu uliumba mbingu na ardhi na kuomba. Simba inaonekana imebadilika. Simba na mabeki ile pia. Tunakuomba Mungu kwa dua zote wana Yanga. Yanga haijawahi kufungwa mara mbili, kusuluhu mara mbili. Tumekuachia mikono yetu kwa Yanga. Mungu usizalilishe Yanga. Yanga isifungwe. Watu wa Yanga tuna pressure sasa, mtu kama mimi. Ya Rabbi ndio uliumba mbingu na ardhi. Cha kufanya Mungu, naomba mguu wa Chama ule mguu wa Chama uliosababisha kwenye boksi mpaka ikapatikana penalty, naomba mguu wa Chama uteguke ukata kushoto kule ili Chama asicheze. Mpanzu kama vipi aumu hata kichwa. Kocha wa Simba umbadilisha pango ovyo ovyo. Yanga haiwezekani suluhu mara mbili. He, Mwenyezi Mungu tusaidie Yanga jameni, tupo wengi wananchi, tuko zaidi ya milioni 30. Mungu, hii ni Yanga, tukisuluhu mara ya pili tutapita wapi? Mungu, na nikitoka hapa naenda kutoa sadaka yangu, kila msikiti naweka ruku, kila kanisa naweka ruku ili umeme uwake. Mungu utujalie bwana Yanga. Amina. Najua Mungu utanijalia kama ulinipa mke na mtoto nikakuomba dua. Mungu nakuomba jameni, ya Rabbi, Allah kibaru toba. Nalia Mungu mbele zako. Naomba Chama avunjike mguu asicheze, hao wote wapata malaria, wachezaji wa Simba wote. Yanga tushinde kwa kishindo. Mungu jameni, angalia kilio chetu. Yanga hajawahi kufungwa mara mbili na timu. Tulikuwa tunaona Yefu anatufunga, lakini mzunguko wa pili tunamfunga. Tuliona Tabora. Tunaomba Mungu, tumesuruhu na Simba mara ya kwanza mzunguko wa kwanza, ya pili kwenye nani Mapinduzi. Tunaomba Mungu isitoke tena ya Rabbi, nakuomba. Amina.
Maombi haya yatajibiwa kweli?
Na imani Mungu atajibu. Ndugu mwandishi wa habari, hakuna kitu kinachouma kama mpira. Nakwambia ukweli. Mimi nataka niwaambieni wa Tanzania, kama wewe mtu upendi mpira kabisa, mpira upendi, mshukuru Mungu katika vitu ambavyo Mungu kakupa wewe ni mpira. Usije ukajihusisha kupenda mpira. Mpira unauma. Sisi ambao tumeingia kwenye mipira mpaka tunajuta huyu alionipeleka ni nani. Ndugu mwandishi wa habari, sometime nakaa nawaza kama kuna ndugu yangu aliona naipenda Yanga kwa kuwa mtu ile ya kuroga kurogeza kitu anachokipenda, kaniroga kwamba huyu afie huko huko Yanga, naomba alitegue Yanga ile suluhu ya Zanzibar. Ndugu mwandishi wa habari, mpaka leo sijara chakula chochote, sijui mimi ni nani na hisia gani. Yanga sio ya kusuluhu na Simba.
Mpaka hisia yako juu hisia.
Kinachoniuma ni suluhu mara mbili. Kwenye mzunguko wa kwanza nimesuluhu na Zanzibar, nimesuluhu na tena. Ndugu mwandishi wa habari, naumia. Narudia tena, kama wewe upendi mpira, mpira upendi kabisa, sema Mungu asante. Sema Mungu alhamdulillah. Na mtu asije akakwambia pendeni mpira Simba na Yanga, tena mtemee mate, mpige mawe, huyu ni adui. Hiki kilevi cha mpira ni kibaya. Kuona
Wanakwambia mnaenda kwenye geto lao, sasa mjiandae pengine kupigwa mkono.
ndugu mwandishi wa habari, ninavyoijua Yanga, japo nalia, tukirudi upande wa pili, ninavyoijua Yanga ina Okero, Yanga ina Pacome, Yanga haijawahi kufungwa mara mbili. Simba nikiangalia pale na beki ndio kafufuka pale, kuna Mpanzu, lakini Simba ile magoli matano hakuna, lakini 2-1 lipo, nina uhakika pale Mbwe.
Kwamba mtafungwa goli mbili au moja.
Nakwambia pale Omunyo lazima Simba achezee goli moja. Na uhakika kwa kuwa ndugu mwandishi wa habari, mimi ulikuwa unanipigia simu, nilikuwa wapi unajua?
Nyumbani kwao.
Nilikuwa Sumbawanga kwa wazee. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Usaa.
Mnakuroga au?
Nilikuwa mimi Sumbawanga, kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Usaa. Huyo mzee ni shida, kanihakikishia kwamba goli linaingia. Hii mechi mimi nishamalizana nayo.
Kwa hiyo mechi ya juzi kuwepo.
Nilikuwa naamini kwamba Simba ni nyanya tutafunga, lakini Simba naona imebadilika. Sasa hivi tuongee kikweli, Simba imebadilika ndugu mwandishi wa habari.
Oh, sasa Simba imekuwa imara sasa.
Mimi ninachoumia Chama alivyokuwa Yanga bado hatumika hivi. Chama hajawahi kutoka jasho, Yanga anafuta jasho hivi. Lakini Chama baada ya kurudi Simba anatoka anafuta jasho na macho naona ni mekundu kwamba huyu mtu sasa hivi anaitumikia Simba kwa mapenzi.
Kwa Simba kuna vitu natumia au ni nguvu.
Hamna, yani Simba anachokifanya anatumia hasira. Narudieni tena.
Ukitaka Tanzania ichafuke, bora Simba ifungwe maisha yake yote, hakuna machafuko. Lakini Yanga isuru mara mbili na Simba. Yaani Tanzania bora tu wake moto tu petroli mchome, sio Yanga kufungwa. Yaani Yanga ikifungwa kwanza uchumi wa nchi unafuka, unashuka na atafanya kazi. Watanzania tuko watu milioni 60, watu wa Simba wako milioni 5, wa Yanga milioni 30, 55. Yanga ikisuru mara ya mwisho uchumi wa nchi utashuka na atafanya kazi, watu tutakaa ndani tunalia, atafanya kazi nani? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asaidie Yanga ifunge kesho. Suluhu haitakiwi kabisa kwa Yanga.
Wengi wanasubiria kusikia pengine unatoa ahadi yoyote kuhusiana na mchezo wa kesho.
Mimi nataka niwaambieni wana Simba, nataka Na imani.
Au una imani na timu yako tena?
Ndugu mwandishi wa habari, mimi nimekopa kausha damu milioni hizi 3. Nimeenda nikanunua vifaa vya ndani, nimenunua kitanda, friji, godoro, mashuka. Nimekopa kausha damu milioni hizi 3 na sijamaliza riba, bado nadaiwa karibia milioni 2. Sasa naweka hadi Simba akisuru na mimi tena au akanifunga, naomba shabiki wa Simba waje nyumbani kwangu wakiwa wanaongozana na William wa Simba, waje na Mzaramu na Kisugu, waje nyumbani kwangu Iteba napokaa, wasiponikuta wavunje kufuli, wachukue vile vitu vyote vya ndani, wakombe Nilivyokopa.
Ulivyokopa.
Nimekopa pesa kausha damu nikanunua vifaa, kwa kuwa sinataka kuoa ndio maana nikanunua vitu. Hivyo vitu wavitoe vyote, waviweke kwenye uwazi, wanunue petroli lita hizi 5 wavimwagie vilipuke. Chonde chonde majirani zangu, msije mkapiga simu polisi kwamba watu waje watetee.
Mwenzako ametoa ahadi ya mke na amechukuliwa mke.
Ni si Mnandi. Lakini mimi na uhakika Yanga anashinda. Hilo swala serikali isilingilie, na nilikuwa naomba mapolisi wakiona moshi unawaka kule Iteba Sinza na kokaa wajue kama ni hadi ya Baba Rabiati inatekelezwa. Goli nili linaingia, mimi ndo nimelicheza post hiyo.
Moja.
Nimecheza goli mimi, goli nili linaingia dakika ya 90.
Nasikia mnataka mkimbie, mnasema uwanja ni mbovu una maji kweli?
Uwanja ni kweli una maji, lakini kwa kuwa Yanga ni bingwa na ana uzoefu na imani goli litashinda, lakini kwa dua za Mungu tusisahau Mungu. Ndugu mwandishi wa habari, Simba imebadilika, tusisahau nani? Mungu.
Kwa tuseme kwamba Simba sasa hivi imeshakuwa bora, yani kiufupi.
Kwa kifupi mimi naongea kimapenzi, naongea kitimu, mimi siipendi Simba. Simba imeboreka. Sasa hivi huyu kocha wa Simba apewe tuzo. Huyu Chama kama wanampa milioni 2, wamuongezee wampe milioni 6. Kinachoniuma mimi Chama alivyokuwa Yanga mbali alikuwa atumiki hivi, atoki jasho akimbii. Chama anakimbia kuliko hata Mkude. Chama anapiga chenga. Chama alichokiona, aliona yule dogo kwamba sio Baka. Angelikuwa Baka angemzonga. Kwa akaona udogo ni mgeni, akapiga chenga akasimama dogo akamchota Kwa hiyo Chama anatumia akili sasa hivi.
Diamond yule.
Chama anakimbia, anatoka jasho, anaitumikia Simba. Mimi sasa hivi Chama nitalidi naye Sumbawanga kule. Sijui kama atamaliza msimu unaokuja.
Lakini anasema kesho kutakuwepo na waamuzi kutoka Morocco. Yale anayofanya Damaro, unadhani atapona kweli?
Wale waamuzi wanaoyafanya Damaro lazima atapigwa makadi. Damaro ni mchezaji wangu. Ila asipoangalia atapigwa kadi nyekundu. Unajua ile jamaa lina nguvu. Power linakula limeshiba, lakini atakaitumia kwanza atafute jina, angalie Max anavyocheza. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, ninachowaambia wana Yanga, Yanga ikifungwa mara mbili kitachofuata ni kifo. Yaani watu sisi kindakindaki tunakufa. Yaani Yanga kesho ikisuruhu, yaani serikali ijue kwamba watu tutakufa wengi wana Yanga. Sasa sisi Yanga itakiwa suruhu.
Ikisuruhu.
Yanga ngoja, Yanga tunaga uvumilivu. Yaani ukisikia katika timu ambayo ina uvumilivu ni Yanga. Tukisuruhu mara ya pili, yaani wanaochimba makaburi waandae kutuzika. Yaani vitakuwa ni vifo kwa kwenda mbele. Kwa hiyo Mungu anusuru hivi vifo. Simba wao wana uvumilivu hata wakifungwa mara 200. Wao washazoea, wao wanavumilia, wana vifua. Sisi hatuna vifua.
Sasa wenyewe wanauliza imewezekanaje mechi moja tu mnashindwa kuvumilia hivi? Wao wamekaa mara 7.
Ndugu mwandishi wa habari, mfano wewe ndio kichwa cha familia, mtoto wako akupige kofi, utavumilia sana kudharau? Yanga kusuru mara mbili ni dharau. Yanga timu kubwa, mtu kama rais wa Yanga ana cheo Afrika. Kwa hiyo Yanga ikisuru mara mbili tunaanza kuitwa kwamba ni ya kawaida. Yanga iruhusu kuitwa ya kawaida. Yanga inaitwa Konki Master, Il Madrid, Manchester. Kwa hiyo Yanga ikisuru mara ya pili, sisi hapa tunadharaulika Afrika. Unaona? Kwa hiyo cha kufanya Yanga ni kufunga, hakuna suruhu. Sio kama umenielewa ndugu mwandishi wa habari. Kwa hiyo sio usichukulie Yanga kama una ndugu zako ni Yanga. Kesho Yanga ikifungwa utapigiwa simu vijijini, unaweza kuambiwa msiba mtu kazimia. Wewe usichukulie poa Yanga. Yanga na wazee, Yanga na watu.
Una nini cha kumwambia kocha wa Yanga?
Kocha wa Yanga anazengua, naongea ukweli. Ameizalilisha Yanga pale Zanzibar. Haiwezekani anampa Simba ushindi kwamba anatoa washambuliaji wakina Pacome anaweka mabeki kwamba Simba ni nani mzuie. Hiyo ni haibu. Yanga inazuia na kushambulia. Simba yeye anatoa washambuliaji, Simba anatoa mabeki anaingiza washambuliaji. Kwamba na maana zingeongezwa dakika zingine Simba angefunga magoli mawili. Kwa kuwa Simba alichokifanya yeye alikuwa alianza kutushambulia. Kocha wetu akafanyeje? Akazingua. Kwa kifupi, huu mchezo aliochezesha Zanzibar kule, kocha akiurudia, mimi nikikutana naye mimi nampiga makofi. Wallahi wa billahi, wana Yanga nawaambia ni ukweli.
Wewe unasema?
Namchapa makofi tena namfuata huko huko Jangwani kokote, namchapa makofi. Hatutaki mchezo wa kutoa shambuliaji, anaweka mabeki. Sisi sio watu wa kuzuia timu, sisi tunabidi tushambulie. Unamwona mpaka Baka anachoka kabisa. Kilichokuja kutokea si penalty, ili goli sikalitaka kocha. Bwana, sisi tunachokitaka ni ushindi. Ni ushindi, ndugu mwandishi wa habari.
Kwa hiyo kesho tutarajie kuona kitu cha tofauti kama Yanga ikifungwa. Tutarajie kuona watu wakizimia na kuanguka chini.
Narudieni tena hiyo iposti. Mkiona kesho Yanga imesuruhu, ujue Watanzania watapungua, tutakufa kama kuku. Mimi nitakuwa wa kwanza. Yanga hatuna uvumilivu, tutakufa, itakuwa ni kilio cha dunia, makaburi yatajaa, kazi hazitafanyika, na wana Yanga wote tutaribika kisaikolojia wote, kwa kuwa Yanga kusuruhu mara ya kwanza, isuruhu mara ya pili, si sio Simba, tuna uvumilivu. Kwa kuwa ni nini? Hiki ni kikosi cha bilioni 100. Mtu kama Pacome analipwa mshahara mkubwa. Siko amenielewa hapo? Alafu sisi duniani tunajulikana, alafu tunasuruhu na Simba mara mbili. Tukisuruhu mara ya pili, yani wana Yanga wote wasije wakaendesha pikipiki wala daradara. Ukiwaruhusu tunadondosha magari.
Nataka uniambie, unadhani shida ni nini Yanga ikiwa ndo timu pekee ambayo inaongoza kwa kila kitu katika upande wa ligi kuu ya NBC?
Kinachokuja kuzingua mimi naona ni kocha. Kocha ndo amezingua. Simba pala hajacheza mpira. Yeye alikuwa na hofu.
Au mashindano ya kule yalizarauliwa labda?
Asio kudharauliwa. Yanga yeye hata isipofanya mazoezi, Yanga ni kubwa. Sema kocha wa Yanga bado si Yanga hajajua vizuri. Yani issue kumtoa Pacome wakati yeye ndo anaingia kwenye hatari kwenye kijiji anatoa pasi. Yeye anakuja kutoa washambuliaji, Pacome waga anatolewa, Yanga ishapata matokeo. Yaje atoa na pale kazingua kocha. We cheupe umetuzengua. Ukirudia tena popote nitapokuona kocha wa Yanga na kupiga makofi mawili, kama wananiua na Yanga waniue. Mimi naongea ukweli kwa kuwa mimi ndio shabiki wa kwanza naopenda Yanga kuliko mashabiki wote Tanzania. Ndio. Mimi napenda Yanga kikweli kweli.
Mpaka sasa hivi hali ipoje mtaani labda kunapokutana wale waliokuwa na wazomea?
Mimi nakwambia hivi, washabiki wa Simba wananitemea mate popote wanaponiona, wananipiga makofi, wanakwambia Simba imefutuka. Sasa Simba ikishinda kesho, wao wanakuwa na furaha, sisi tunakuwa hatuna furaha.
Malaika wa Simba hakusumbui?
Malaika wa Simba anasumbua sasa hivi mpaka kanenepa kavimba, nakwambia Simba oye, lakini bado. Lakini na imani ubingwa Simba achukui, na kesho Simba anapigwa goli hili moja. Wanifuate nyumbani kwangu Iteba, wachukue vitu vyote wavichome moto, ambao pesa nimekopa kausha damu milioni 3, na hii hadi waitekeleze.
Umemwona Ahmed Ally alivyofurahia kubeba kikombe kile?
Ahmed Ally kafurahi. Nataka nikwambie ni kitu, naomba uiposti. Hii uiposti. Mwanamke mgumba. Mwanamke mgumba na miaka karibia 30 hajawahi kuzaa. Siku akipata mimba atatema mate mji mzima, atatema mate dunia nzima, atakuwa anatema mate, anaweka tumbo wazi.
Unamaanisha nini?
Na imaanisha kwamba Simba ana kiu na makombe. Kwa hiyo kakapata kakombe kadogo, anazurura nako mtaani anajitamba. Kwa hiyo Simba awe Ahmed Ally ni sawa na mwanamke mwenye mimba, hajawahi kupata, maisha yote ni mgumba. Sasa kapata mimba ghafla, kila saa tu makopo anaonyesha watu kwamba ana mimba. Kwa hiyo ndio hiyo. Ahmed Ally anafurahi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kombe.
Ehe, umenielewa ndugu mwandishi wa habari? Ndio.
Kwa hiyo tutarajie kesho kuona mchezo wa aina gani?
Kesho Yanga tabanwa, Yanga nitacheza, nitapata goli kibishi. Sio kusema nitaenda kufunga kirahisi rahisi, ila goli litaingia hili moja dakika ya 90 80.
Na kama mkifungwa tutarajie kuona pengine makubaliano ya pande mbili zote kuhusiana na kocha.
Kuhusu kocha wa Yanga. Mimi kocha wa Yanga ili kesho tufungwe, apange kikosi kama alivyopanga Zanzibar. Hapo mimi mwanangu tutafungwa kweli. Ehe, mimi naongea ukweli. Kikosi alikipanga vibaya. Yeye mwenyewe anapanga kikosi kwamba namba 6, yeye alianza namba 6 na viungo kwamba vizuie. Simba sio wa kumuogopa. Simba inabidi ashambuliwe na kuzuia. Simba angeshambuliwa na kuzuia, Simba angefungwa dakika 2, angefungwa magoli mawili. Ila kocha kapanga kikosi kibaya, yani Yanga ni nzuri, ni kubwa. Ila ukipangwa vibaya lazima iwe mbaya. Akipanga tena hivyo tunampiga makofi. Wallahi wa billahi.
Basi tusubiri kesho.
Na mimi nakushukuru pia.